Mchezo leo?
Nishukuru kwanza Wanasingida wote, viongozi wa Singida United kwa support walitupatia. Ukiangalia mashabiki, ilikuwa muda mrefu hatujawa na furaha kwenye mechi yetu, na kitu kilikuwa kinatuuzi sana ni uwanja, tunarudi nyumbani. Nategemea kama tukiendelea na hii pace tulikuwa nayo, tukiendelea na huyu umoja tulikuwa nao. Ukiangalia viongozi nimewapenda sana kwa kuwa support kama hii tulikuwa hatujaipata muda mrefu, so ilikuwa ni teamwork. Hii result ya leo kweli tuliitafuta kama team na tumepata kama team. Kwangu siangalie huyu mchezo umekwisha, pointi tatu zimeingia, lakini tuangalie huku kwenye tunakwenda, michezo inakuja, tutacheza aje, tutajipanga aje. Lakini nategemea kama uongozi ukiendelea na hii support, najua mkuu wa mkoa alikuja hapa, alituona, sijui yule jamaa namuona pale, sijui jina lake kama ni yule mweupe yuko pale,
Yule ni Mheshimiwa Mtaturu
diwani, mbunge, unaona? Yani unakutana wa
Viongozi wa timu.
Mheshimiwa Mwigulu alikuwa hapa, Yusufu alikuwa hapa, tulikuwa na full house. Na unajua kama mpira ni psychological game, nategemea kama wakiendelea kutaka ushindi wataupata, lakini wakirudi tena ndani wakienda kulala, ushindi hawataupata. Ushindi sio mwalimu na wachezaji, ushindi ni timu nzima, unaona? Bo, hongera kwa wachezaji wangu kwa kuwa unaona kama hatukucheza mpira wa papara, tulicheza mpira kama watu wenye wameshakomaa wanajua mpira. Wakati wa kucheza pasi fupi tulicheza wakati pasi fupi, kucheza mpira mrefu ilikuwa mpira mirefu. So nikiangalia defensively tulikuwa vizuri, in the middle tulicontrol midfield, attack ukiona kama tulikuwa vizuri. Only hatukukamata chances zetu, tungekamata tungetumia nafasi zetu tulitengeneza, leo tungefunga goli nyingi. So all in all hii inakuwa ni water under the bridge. Tujipange, tuangalie mchezo unaofuata.
Unaonaje wapinzani wako wa leo?